Karibu tena usikilize simulizi yetu inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba anayepatikana kwa simu namba 0758573660. Simulizi hii inasimuliwa na Richard Mwambe. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743217523 au tuandikie barua pepe simuliziclub@gmail.com. Kuta za Darfur, hii hapa sehemu ya 11. Mlangoni alianza kutoka binti mmoja aliyekuwa kavaa kihasara hasara. Eneo kubwa la mwili wake lilikuwa wazi. Uso wake haukuonekana kuwa na haiba ya furaha. Alijiinamia huku nywele zake ndefu zikiwa zimefunika uso wake kwa kiasi kikubwa, na alionekana kugugumia kwa kilio au kuzidiwa na kilevi kikali. Nyuma yake alifuatia jamaa mmoja aliyekuwa amechafuka kwa tatuu mwilini mwake. Jamaa yule alikuwa anamsukuma sukuma yule binti ili aongeze mwendo. Zuki Gadu alivutiwa na sura ya yule binti. Alimfahamu na kwa kiasi kikubwa ndiye aliyemfanya afike pale usiku ule. Belita. Zuki alitamka hilo jina kwa mshangao mkubwa. Hakutarajia kumkuta kwenye mazingira kama yale, japo aliamini angelimkuta klabu au kasino, lakini sio kwa hali ile aliyomuona nayo. Kumbe ni teja, alijiuliza, huku akianza kufuata walipokuwa wanaelekea. Aliwafuata bila kuwafanya watambue kama anawafuata wao. Kila mara yule jamaa alikuwa akimsukuma au kumvuta pindi alipoona anapunguza mwendo. Kwa nini anamsukuma? Hawa jamaa wanaonekana hawajali kabisa kuhusu hawa mabinti, Zuki aliwaza, huku akishuhudia yule jamaa akifungua chumba fulani kilichoonekana kuwa kama ofisi. Kisha alimvuta Belita kwa nguvu na kuingia naye ndani. Zuki alitizama kila upande kuhakikisha kama hakuna aliyekuwa akimtizama au kuwa karibu na korido aliyokuwa amesimama. Bahati nzuri wakati huo hakukuwa na mtu aliyekuwa akikatiza kwenye korido zile, alikuwa peke yake. Kwa kasi alipiga hatua kuelekea kwenye ule mlango aliona Belita akivutiwa ndani yake. Alipoufikia alihakikisha mazingira nyuma yake, kisha alijaribu kuusukuma. Bahati ilikuwa kwake, mlango haukuwa umefungwa. Taratibu aliusukuma huku akiwa makini kukabiliana na lolote lililokuwa mbele yake. Macho yake yalikutana na chumba kidogo chenye ukubwa sawa na kambarau, lakini kukiwa na mlango mwingine ulioonesha kulikuwa na chumba kingine ambacho yule bwana aliingia. Kwa tahadhari ile ile alienda kufungua mlango na kuingia ndani. Kulikuwa na chumba kipana kilichokuwa na sofa moja na meza moja. Juu ya meza kulikuwa na kitezo kilichokuwa na vijiko viwili vilivyokuwa na mabaki ya unga mweupe. Pembeni kabisa mwa kile chumba kulikuwa na pazia la mapande lililokuwa limeziba sehemu ya pili ambayo hakuweza kuiona, ijapokuwa masikio yake yalinasa sauti ya kilio na karipio kwa wakati mmoja. Kwani hawa wehu hawajui kutongoza? Alijiuliza, huku akilisogeza pazia na kushuhudia jamaa akiwa anapambana kumdhibiti Belita aliyekuwa akipambana kujitoa mikononi mwa yule bazazi. Jamaa alikuwa juu na Belita akiwa amelala chali juu ya kitanda kikubwa. Jamaa alikuwa ananyofua nguo moja kila alipofanikiwa kuichana, huku jamaa alikuwa ananyofua nguo moja moja kila alipofanikiwa kuichana, huku suruali yake tayari ikiwa imefika magotini. Jamaa alikuwa anakaribia kutimiza lengo lake. Zuki Gadu hakutaka hilo litokee akiwa anashuhudia. Haraka aliwasogelea na kwa kasi alifyatua ufunguo wa saa yake uliotoka na waya mwembamba. Ule waya ulienda kukita shingoni mwa yule bazazi, na kwa nguvu zake zote Zuki alianza kumnyonga huku akimsukumia vifuti mbavuni ili kupunguza nguvu za yule mtu kukukuruka. Dakika 3 zilitosha kuondoa uhai wa mbakaji. Zuki alitoa ule waya wake na kuuacha ukifyatuka kurejea pahali pake. Alimtizama binti aliyekuwa kitandani akiweweseka. Alimfuata na kumnyanyua huku akimwita kwa jina lake. Bahati mbaya, Belita hakuonekana kuwa na nguvu mwilini mwake. Alilegea huku udenda ukimchulizika mithili ya mtoto mdogo anayejifunza kutambaa. Unanisikia? Unanisikia? Zuki alimuuliza huku akifanya jitihada za kumuinua kwa kumwegemeza miguuni mwake. Belita! Belita! Alizidi kuita huku akimpigapiga mashavuni ili walau apate nguvu za mishipa ya fahamu. Lakini jitihada zake zilionekana kuzaa matunda yasiyoiva. Huyu unamfahamu? Alisema huku akimuonesha picha ya kipepeo. Taratibu Belita aligeuza macho yake na kuitazama ile picha, kisha akatabasamu kwa uchungu huku akionekana kuelemewa na uzito wa dawa alizokuwa ametumia. Julia, Belita aliongea kwa tabu huku akizungusha macho yake mithili ya kinyonga aliye mawindoni. Yuko wapi? Zuki aliuliza. Run. Belita alimwambia Zuki bila kujibu swali lake. Julia yuko wapi? Zuki alimuuliza kwa sauti ya juu kidogo. Ikra, Ikra anajua, Belita alijibu huku akikohoa mfululizo. Dawa zilikuwa zinausumbua mwili wake. Zuki Gadu alimtizama yule binti na aliona asingeliweza kuendelea kujibu maswali yake. Muda nao haukuwa rafiki kwake. Aliutazama mwili wa yule jamaa ukiwa umesambaratika pale chini. Akarejea kumtizama Belita. Kisha akaamua kufanya jambo ambalo aliamini litakuwa msaada kwa Belita na akaepuka kuhusishwa na kifo kile. Alimbeba begani pake na kutoka naye nje ya kile chumba kama ilivyokuwa wakati akiingia. Wakati huo tena hakukuwa na watu. Ikawa rahisi kwake kufanya alilokuwa amekusudia. Alimweka Belita chini, kisha alianza kumkokota kwa kasi kuelekea upande wa klabu. Hakufika klabu, alimwegesha ukutani kisha akamwambia, hakikisha unafika upande wa klabu na ujitahidi utoke nje, au ufanye uwezavyo utafute sehemu unayoweza kupumzika hadi upate nguvu. Belita alitikisa kichwa na kuanza kujikongoja kufanya alivyoshauriwa, lakini kabla hajafika mbali akageuka na kumkumbusha kuchukua tahadhari kwa kukimbia ama kutoweka kabisa eneo lile. Run, Belita alimwambia, huku dhahiri akionekana kutatizwa na mienendo ya Zuki Gadu, kwa sababu ndani ya siku mbili aliua watu wawili mbele ya macho yake. Zuki Gadu alielewa maswali aliyokuwa akijiuliza yule binti, lakini hakuwa na nafasi ya kumwelewesha, na hali ya yule binti ilichangia hata yeye ashindwe kupata baadhi ya taarifa muhimu alizozihitaji. Lakini kupewa jina la mtu aliyekuwa akifahamu alipo kipepeo, ambaye tayari alishajua anaitwa Julia, aliamini ni hatua kubwa kuelekea kumfikia Julia au kufahamu alipo. Haraka Zuki alirejea ndani ya kile chumba alichokuwa amefanyia mauaji. Kisha aliufuata mwili wa jamaa na kuukagua. Wakati alipokuwa akimkagua yule jamaa, kuna kitu alikiona mwilini mwake. Jamaa alikuwa na tatuu ambayo ilimpa mafikirio kadhaa. Tatuu ile ilikuwa karibu na kwapa mkono wa kushoto. Ilikuwa ni picha ya tai akiwa amebeba kijiti miguuni mwake. Hii tatuu ni maalum kwa wapelelezi wa asili wa nchi ya Ufaransa, Zuki aliwaza huku akifanikiwa kuchomoa kisu kutoka kwenye moja ya mifuko yule marehemu. Ufaransa? Ufaransa wanafadhili au na wao wana jambo lao hapa Darfur? Alijiuliza huku akitupia macho kwenye dirisha lililokuwa nyuma ya kitanda. Wazo fulani likapita kichwani mwake na hakutaka kulipuuzia. Haraka alikimbilia pale dirishani na kufunua pazia. Aligundua alikuwa gorofani na kile chumba kilikuwa upande wa nyuma wa lile jengo. Kulikuwa na taa kali zikimulika upande huo, lakini hakuona mjongeo wowote wa walinzi au watu wa kawaida. Alirejea kutupia macho kitandani na alivutiwa na shuka zilizokuwa juu yake. Bila kujiuliza, alivuta shuka moja na kuichana, kisha alianza kuifunga kama kamba. Alipomaliza na kuridhika na urefu uliopatikana, alienda kufunga kwenye tendegu la kitanda, huku upande mwingine akiutupia dirishani. Ngoja sasa nivuruge starehe za hawa jamaa, aliwaza huku akibonyeza kitufe cha kengele ya tahadhari kilichokuwa ukutani. Kilichofuata ni jengo zima kuitikia kwa mlio wa tahadhari, jambo lililozua taharuki isiyo na mfano.
Watu walikanyagana kuwahi kutoka nje. Wengine pombe ziliwaisha na walianza kutimua mbio mithili ya mwanariadha Kipchoge. Wakati watu wakikimbizana kuwahi kutoka nje, Zuki Gadu yeye alikuwa akiseleleka kwenye shuka na kudondoka chini kwa mtindo wa ajabu kabisa. Kisha akakimbia kuelekea upande wa kushoto wa lile jengo. Huko aliona sehemu ya kuegesha gari na kulikuwa na mlinzi mmoja tu aliyekuwa akikabiliana na watu waliokuwa wakijaribu kuwahi magari yao kwa nia ya kuondoka kwenye viwanja vya ile klabu kubwa yenye kasino ndani yake. Zuki alitembea kwa kujiamini na kwenda hadi alipokuwa yule mlinzi. Mlinzi ambaye alianza kuwatishia watu waliokuwa wameanza kumzidi nguvu. Zuki Gadu alitumia nafasi hiyo kujichanganya na wale jamaa bila mlinzi kuelewa. Sekunde chache baadaye mlio wa risasi ulisikika. Mlinzi alikuwa ameamua kuachia risasi ili asizidi kuzongwa na wamiliki wa magari. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Watu walianza kukimbia ovyo huku wakipiga kelele za amaniko. Mmoja kwa kutokuelewa alienda kumkumba Zuki Gadu mgongoni na kupiga mweleka chini, huku baadhi ya watu wakipita juu yao. Zuki alighadhabika kwa kasi, alipambana kuinuka, kisha kabla hajaendelea kukimbia alimshushia kwenzi nzito na kumsindikiza na teke lisilo na madhara. Kisha akaendelea kukimbia akimwacha yule jamaa akijikuna kichwa baada ya pigo kumuingia barabara kabisa. Waliokuwa ndani ya Jazz Club walikuwa wengi. Mlango ulivunjwa na watu walikanyagana kuwahi kutoka ndani ya lile jengo la burudani. Zuki Gadu kwa umahiri mkubwa alikuwa anapangua idadi ya watu ili aweze kutoka nje ya viunga vya Jazz. Katikati ya harakati hizo kuna jambo aliliona na alihitaji kulifanyia kazi bila kungoja muda. Aliamua kuweka roho yake rehani, lakini ilikuwa ni lazima alifanye muda huo huo. Macho yake yalikuwa yamemuona yule ofisa wa jeshi aliyemuona mchana, na alifanikiwa kumfuatilia hadi nyumbani kwake. Alimuona namna alivyokuwa akikimbizwa na walinzi wake watatu waliokuwa wamejihami kwa silaha. Namhitaji huyu jamaa, Zuki alisema huku akisukumana na kundi la watu. Alikuwa amebadili uelekeo na alikuwa akimfuata yule ofisa aliyekuwa amezingirwa na walinzi wake, huku akijaribu kukabiliana na watu waliokuwa wakipigana vikumbo kutoka nje. Macho yalikuwa makini kuhakikisha hakosei. Macho yalikuwa makini kuhakikisha hakosei hesabu zake hata kidogo. Aliwaona namna walivyokuwa wamepoteza umakini kwa kushindana na idadi ya watu ambayo haikuwa ikipungua kama walivyotarajia. Pia aliwaona walinzi wengine wa Jazz Club ambao nao walikuwa kwenye heka heka kuhakikisha eneo linakuwa salama, japo hawakujua chanzo cha ving'ola kupiga kelele jengo zima. Hakuna kusubiri nafasi ya pili. Goli hufungwa kwa nafasi moja ya wazi, aliwaza huku akimsukuma jamaa mmoja aliyepepesuka na kwenda kumpiga kikumbo yule ofisa ambaye naye alipepesuka na kwenda chini kama mzigo. Walinzi wake nao wakataka kuwahi kumuinua bila kuchukua tahadhari dhidi yao. Likawa kosa ambalo hawakupata nafasi ya kulijutia abadan. Zuki Gadu aliyekuwa ametengeneza mtego ule alifurahi alipoona umetiki kirahisi kuliko alivyotegemea. Wale walinzi aliona namna walivyoinama kwa pamoja kuwahi kumuinua bosi wao. Hakutaka wapate nafasi ya kuinuka. Hawa wakiinuka watakuwa makini zaidi kuliko awali, aliwaza, huku akipiga hatua ndefu na kwenda kusimama hatua chache kutoka alipokuwa ameanguka yule ofisa. Kisha akamtandika teke kali lililomrudisha chini bila kupenda, licha ya kwamba alikuwa ameshikwa na walinzi wake ambao wakati huo walikuwa wanainuka ili kukabiliana na mvamizi, lakini walishindwa kujua kuwa hesabu zao zilikuwa nyuma zaidi ya dakika nzima. Wakati wao wanainuka kumkabili, yeye alikuwa ameanza kushusha kipigo kwa kuwatandika makonde mazito na kwa kasi ya ajabu. Kila aliyeguswa na konde lake alienda chini, huku akiwa hajui uelekeo wa silaha yake, na aliyefanikiwa kujua ilipo hakuiona magazine ikiwa sehemu yake, bali ilikuwa mbali na pale alipokuwa. Heka heka zilizidi maradufu. Watu walianza kukwepa varangati lililokuwa likiendelea kando ya lango la kutokea. Hiyo ikampa nafasi Zuki Gadu ambaye ndani ya dakika moja tayari alikuwa amefanikiwa kuwashushia kipigo walinzi wa ofisa wa ngazi za juu wa jeshi la Darfur. Alipohakikisha walinzi bado wapo mbali naye, aliwahi kumdaka yule ofisa na kumpiga kabali matata, huku akimweka mbele yake na kuwa kinga yake mbele ya walinzi wa Jazz Club na walinzi wa ofisa ambao walikuwa wameanza kuzikusanya magazini za bunduki zao na kuzirejesha kwenye mahali pake. Watu nao walianza kupungua na walibaki wachache ambao hawakuwa wameweka kizingiti getini.
Jisalimishe, mlinzi mmoja alisema huku akiondoa usalama kwenye bunduki yake. Rudini nyuma hatua 10, la sivyo na mchana chana huyu bwege kwa risasi, Zuki alisema huku akiwaonesha bastola iliyokuwa mkononi mwake akiwa ameipata kwa mmoja wa walinzi wakati alipokuwa akiwaadhibu. Jamaa hawakumsikia, wao walizidi kusogea wakiwa na nia ya kumzingira kabla hajatoka getini. Alielewa hila yao, akaamua kuwaonesha yeye yupo mbali zaidi yao na alikuwa tayari kutetea uhai wake. Kwa shabaha ya ajabu kabisa, alimtandika risasi ya kichwa mlinzi mmoja wa yule mwanajeshi. Kisha kwa kasi ile ile akahamishia mdomo wa bastola kwenye miguu ya mateka wake na bila huruma alimtandika risasi kwenye vidole vya mguu wake wa kulia. Jamaa akaweka pembeni vyeo vyake vya kijeshi na kuamua kupiga kelele. Jamaa akaweka pembeni vyeo vyake vya kijeshi na kuamua kupiga kelele za uchungu mithili ya nguruwe pori aliyenaswa na simba mwenye njaa kali. Risasi inayofuata inatua kichwani mwake, alisema huku akipiga hatua kurudi nyuma na bastola ikiwa kichwani kwa mateka wake. Tukio lile liliwafanya walinzi wote wasimame kama wapo gwaride la usafi. Hakuna aliyejaribu kutikisika wala kusema kitu. Kasi, shabaha na kujiamini kwa Zuki Gadu kuliwanyima nafasi ya kufanya lolote kwa wakati huo. Walibaki wakitizama kama wapo sinema. Akili zilitamani kufanya lolote ili kumwokoa yule mwanajeshi, lakini nafsi ilisita kutekeleza kwa sababu adui yao alionekana kuwa makini zaidi yao na alikuwa mwepesi kuliko wingi wao. Waligwaya. Wakati wao wakipanga namna ya kufanya ili wamdhibiti mtekaji, mhusika alikuwa anazidi kusogea nje ya uzio wa viwanja vya Jazz Club. Alikuwa akigeuka kwa umakini wakati alipokuwa akikaribia gari ndogo ya jeshi iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara. Ndani ya gari hakukuwa na mtu, na hiyo ikawa nafasi yake kulisogelea lile gari, na kwa kasi alimpiga kitako cha bastola mateka wake na kuzibeba fahamu. Wakati huo aliona walinzi nao wakitoka pale getini, huku wakiwa hawaelewi cha kufanya ili kumzuia mtekaji. Sipaswi kuendelea kuzubaa, aliwaza, huku akifungua mlango na kumvutia jamaa kwa ndani, kisha akaangaza ndani ya gari, lakini hakuona alichokuwa anahitaji. Hakukuwa na ufunguo, ni jambo alilolitegemea. Kwa nguvu zake zote alipiga ngumi sehemu ya kuingiza ufunguo na alifanikiwa kusambaratisha. Zuki alitazamana na nyaya mbili, alizigusanisha haraka haraka na gari ikawaka. Kwa kasi kubwa aliingiza barabarani, huku nyuma yake akisikia baadhi ya walinzi wakipiga kelele za amaniko. Wengine walishindwa kuvumilia, walijikuta wakiachia risasi zilizokosa shabaha, na wengine walijikuta kina Frenki Mwambui wakaanza kuikimbiza gari bila mafanikio. Zuki Gadu akawa amefanikiwa kumteka ofisa wa jeshi ambaye alikuwa akiwaajiri wanenguaji ndani ya Jazz Club and Casino, lakini ulikuwa ni mwanzo wa heka heka ndani ya Bagarda na Darfur nzima usiku huo. Simu zilipigwa kila mahali kuhakikisha mtekaji hatoki kwenye mipaka ya Bagarda. Ikawa patashika nguo kuchanika. Mji ukawa mdogo kwa Zuki na ukawa mkubwa kwa watu waliomtafuta, huku akiapa ni lazima apatikane hai au mfu. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya 11 ya simulizi yetu Kuta za Darfur imefika tamati. Usikose sehemu ya 12 ya mkasa huu wa kusisimua na kuvutia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.